Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ile ya 12 mstari wa 39 na wa 40. Mungu akinipa neema nitasoma tena ule mstari wa 30, wa 32 na 33. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu 12 39 40, lakini nitapanda tena pale juu 32 na 33. Mahali hapa neno la Mungu limetunzwa kwa namna hii: lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema lakini fahamuni, kufahamu ni kuingia shuleni. Ameni. Kufahamu ni kujazwa, ili kile ulichojazwa kikupe namna ya kutembea katika maandalizi ya siku zijazo. Ndio maana nasema kwamba lakini fahamu neno kwamba kama mwenye nyumba angelijua angelikesha. Kama muamini uliye Mkristo ungelijua yaliyoko mbele yako kwa namna ulivyo, usingekuwa hivyo ulivyo. Ungeitamani hata siku hii kwamba Baba, ningerudisha hata masaa nyuma ili angalau niendelee kujazwa, lakini kwa sababu yamefichwa machoni pako. Anasema nanyi jiwekeni tayari. Naomba ujiweke tayari ndani ya muda huu wa siku 8. Naomba jiweke tayari. Lipo kusudi ambalo Mungu amekuandalia kwa ajili yako. Usimtazame mwingine, naomba jitazame mwenyewe. Mungu amekuangalia wewe. Kwa nini? Inakuja saa ambayo mtatafuta kama haya hamtayaona. Lakini iko neema ya Kristo ambaye ametuita na katika siku ya 4 kwamba tuweze kuanza semina ya kwetu. Semina hii inakuhusu wewe. Inakuhusu wewe. Mwambie mwenzako kwamba inakuhusu wewe. Mwambie tena inakuhusu wewe. Yaani semina hii haimuhusu mwingine, inakuhusu wewe. Ukibeba kwa namna hiyo, nakwambia utaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona kuwapa ninyi. Wewe uliyedharauliwa, Yesu amekuletea wokovu. Wewe uliyeteswa, wewe uliyekata tamaa, uliyeumizwa, uliyevunjika moyo, uliona ni kama huwezi ukaendelea, Yesu amekuja kukunyanyua tena kwamba mwanangu, songa mbele. Haijalishi unapita kwenye magumu gani, mahali hapa iko neema ya Kristo. Mstari wa 33 anasema viuzeni mlivyo navyo. Viuzeni mlivyo navyo. Cha kwanza cha kukiuza ni muda. Mungu akupe neema ya kuwepo kwenye semina ndani ya siku zote hizi. Omba sana neema ya Mungu kwamba Baba, naomba unipe muda niuze chochote nilicho nacho. Akili yangu inyamaze kimya, elimu yangu inyamaze kimya, muda wa mimi kuketi kutafakari mengine ukae kimya, ni kutafakari wewe ndani ya siku hizi 8. Mtoe sadaka, mkiuza mtoe sadaka. Sadaka ya kwanza nimekwambia ni muda. Toa muda kwa ajili ya kuja kumsikiliza Mungu. Sio muda tu, nikwambie semina hii hatuna mfadhili aliyetoa hata shilingi moja kwamba ili tuendeshe semina. Inakuhusu wewe. Sema inanihusu mimi. Hata kama hutaki kuongea, sema inanihusu mimi. Anasema kauze ulicho nacho ili huduma ya Mungu isonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anasema jifanyieni mfuko, mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu. Kumtolea Mungu unajitengenezea Thawabu kubwa. Kumtolea Mungu hata muda wa kujinyima unakutengenezea thawabu kubwa mbele za Mungu. Unakutengenezea kushona mfuko ulio mzuri ili baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijatamka maneno ya ufunguzi, naomba nikusihi. Pata utulivu. Yawezekana muujiza wako uko leo. Muujiza wako uko kwenye semina hii, muujiza wako. Pata utulivu. Msi sana Roho Mtakatifu akuongoze. Si Roho Mtakatifu akuongoze. Liko jambo ambalo Mungu anatamani kusema na kanisa la Sogea. Na wewe ndio kanisa la Sogea. Funika macho yako. Adonai, Baba wa vita, Mwokozi wetu, uliyejaa neema na rehema, wastahili kabisa, hujawahi badilika. Sante Mungu najitosheleza. Sante kwa kutupenda. Sante kumtoa mtumishi wako mbali huko Geita kuja kusema na watoto wako mahali hapa. Mungu Jehova, tunakuhitaji. Sema naye, mbingu ziseme naye, naye aseme na watoto wako. E Mungu, wengi nafsi zao zimeinama. Baba, naomba ukatunyanyue kwa namna ambavyo umemwandaa mtumishi wako ndani ya siku zote tutakazoketi mahali hapa. Ikiwa leo ni siku ya kwanza, kasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa siku ya kwanza, na leo ni siku ya kwanza. Baba yangu Mwokozi uliye hai, mtumwa wako namleta mikononi mwako. Sante mwaminifu, twende kwa nani kama sio kwako? Yote tunatamani kuyaanza katika wewe. Kwa mamlaka hiyo hiyo Baba, ambao tumenyamaza, tunatamka kuifungua semina hii ya siku 8 kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mpigie Yesu makofi mengi.
Ninayo furaha kubwa kuwaona tena katika ibada yetu hii ya semina. Ninachotamani ni kuendelea kuwaona tena kadiri siku zinavyoendelea, tukihudhuria na kushiriki kwa uaminifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumpongeza jirani yako, mwambie hongera kwa kuwa ibadani jioni ya leo. Hili ni jambo la baraka sana. Kipekee ni kushukuru tena baba mchungaji kwa moyo wa unyenyekevu mwingi mbele za Mungu wangu, kwa jinsi ambavyo liona vema ninafaa na ninastahili kusimama katika ibada ya semina ya siku 8. Kwa kweli Mungu akubariki sana, na niwashukuru baraza ambao mnashirikiana pamoja na baba mchungaji kwa namna moja ama nyingine. Mungu awabariki sana, pamoja na idara mbalimbali ndani ya kanisa ambazo zinahusika na kushiriki katika mambo mbalimbali ya kanisa. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awabariki sana. Jioni hii ya leo natamani kutangaza kwa wale ambao watakuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa majina ya Pastor Lucas Mzomozi. Pastor Lucas Mzomozi. Ukienda YouTube tunapatikana kwa jina hilo, na Facebook tunapatikana kwa jina hilo, pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina hilo la Pastor Lucas Mzomozi au Lucas Mzomozi. Kwa hiyo ukihitaji kufuatilia mafundisho Na mengine ukiingia kwenye akaunti hiyo utakutana na mafundisho mengine, lakini na haya ambayo tunaendelea nayo mahali hapa utayapata huko. Ujumbe ambao tutatembea nao kwa kadiri Mungu atakavyotujalia. Kwa wale wanaoandika, ninaomba uandike imani yenye nguvu. Kwa wale wanaoandika, ninaomba uandike imani yenye nguvu. Imani yenye nguvu. Huu ndio ujumbe ambao tutasimama na kutembea nao kwa kadiri Mungu atakavyotujalia. Ninaomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakualika tena katika kipindi hiki cha mafundisho ya neno la uzima. Sijawahi kusimama nikaweza nikiwa mwenyewe. Ninakuhitaji tena Roho Mtakatifu, ninakuhitaji tena Bwana Yesu, utoae neema na uzima, uachilie neema na uzima katika maisha ya watu hawa kupitia mafundisho haya. Neema yako inifunike, uweza wako nifunike na nguvu zako, na kila mtu aliyefika katika kipindi hiki cha semina jioni ya leo, Baba, ninakuomba katika jina la Yesu umuonekanie, usimpungukie hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na nguvu za giza, roho za mapepo, majini, uchawi, uganga, usoma nyota, manuizo, kwa jina la Yesu havina mamlaka na semina hii. Kila roho ipingayo pigwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho pigwa kwa jina la Yesu. Na achilia moto na damu ya Yesu kwenye anga la mahali hapa. Mbingu za mahali hapa zipate kufunguka, mbingu za mahali hapa zipate kufunguka katika jina la Yesu. Wakuu wa giza katika anga la mahali hapa, toweka, liachie anga, toweka, liachie anga, toweka, liachie anga, toweka kwa jina la Yesu. Ile roho ya uzito inayotoka kwa yule mwovu adui kukalia, kukamata mioyo ya watu ili wasikilize kwa mazoea, kufanya mioyo ya watu iwe migumu na mizito, kufunga fahamu za watu, toka kwa jina la Yesu. Achia hiyo mioyo, toka kwa jina la Yesu. Iachie mioyo ya watu hawa. Roho za miungu, miungu ya mababu zao, ya mabibi zao, toka, achia huo moyo kwa damu ya Yesu, ili neema ya Mungu inapoachiliwa na mtu huyu imfikie, na mtu huyu imwingie jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Kila fikra, mawazo ya kipepo kwa jina la Yesu, toka, ondoka, achia kabisa moyo wa mtu huyu na mawazo yake kwa damu ya Yesu. Nami Mungu ninaomba nguvu zako zinazotoka katika mbingu za mbingu zitufunike jioni ya leo, na zimfunike mtu huyu, zimfunike mtu huyu na mkono wako wenye nguvu, e Bwana, upate kutufunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tawala na nguvu zako, tawala na nguvu zako, tawala kwa damu yako, tawala kwa damu yako, tawala kwa damu yako. Kila Binadamu ninakinyamazisha kimya kwa jina la Yesu, kimya kwa jina la Yesu. Kilicho cha Bwana kipate kusimama, kipate kusimama, kipate kusimama kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kipate kusimama kwa damu ya Yesu kwenye maisha ya mtu huyo, kipate kusimama kwenye semina hii, kipate kusimama kwa damu ya Yesu. Cha kwako e Bwana kipate kusimama. Utukufu wako utufunike, tukuone wewe jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimetangulia kutambulisha kichwa cha somo ambalo tunatamani kuanza nalo, na kwa neema ya Mungu tunaweza kuendelea nalo mpaka mahali ambapo Mungu atasema imetosha. Imani yenye nguvu, imani yenye nguvu. Hili ndilo jambo ambalo tunatamani kutembea nalo. Kwa nini tujifunze jambo hili? Kwa nini tujifunze jambo hili? Kwa nini tujifunze jambo hili? Kwa sababu ya sisi kutafuta imani zenye nguvu. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa za kutaka kujifunza jambo hili, ili tuwe na imani zenye nguvu, ili tuwe na imani zenye nguvu. Moja ya vitu ambavyo vilimsumbua sana Bwana Yesu akiwa hapa duniani ni pamoja na upungufu wa imani aliyokuwa akiuona kwa wanafunzi wake. Hili jambo lilimsumbua sana, lilimuumiza sana ndani ya moyo wake, kwa sababu kuna namna ambavyo alikuwa akiwaangalia wanafunzi wake, anaona imani zao hazijakamilika, imani zao zina mapungufu. Kweli wana imani, kweli wana imani, lakini imani zao zina mapungufu fulani. Hebu tuangalie andiko hili wakati tunaanza mwanzoni tu kabisa hapa, tuangalie andiko hili, Mathayo sura ile ya 8. Mathayo katika Biblia, tuangalie Mathayo sura ile ya 8. Tuanze na mstari wa 26. Mathayo sura ya 8 mstari wa 26. Mathayo 8:26. Maneno ya Mungu yanasema, akamwambia, akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa Yesu anawaambia ni wanafunzi wake, ni wanafunzi wake. Anawauliza, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Hawa ndugu kwanza wana imani, lakini pili, imani zao ni imani dhaifu.
Ni imani dhaifu. Manake wasingekuwa na imani, Yesu angesema wenye imani haba. Wana imani lakini wana imani kidogo. Kwa hiyo tunapoangalia juu ya imani yenye nguvu, ni matamanio yangu makubwa kila ambaye unafika kwenye kipindi hiki cha jioni ya leo, Mungu akupe imani yenye nguvu. Utoke ukiwa na imani iliyo imara, utoke ukiwa na imani iliyo thabiti. Sasa uelewe anaposema haba haba, manake kuna upungufu wa kuamini, kuna upungufu wa imani. Kweli wameamini, lakini imani yao haijakamilika. Angalia kwa nini walikuwa wanaogopa. Dhoruba imetokea. Kuna watu ambao wana imani, lakini imani zao haziwezi kukabili dhoruba. Kuna watu ambao wana imani, lakini imani zao haziwezi kukabili matatizo. Wana imani kweli, sio kwamba wana imani, wana imani kweli, lakini imani zao ni haba. Kuna mtu huko hapa kabisa, una imani, unaamini, lakini imani yako ni dhaifu kiasi kwamba likitokea tu tatizo kidogo, tayari umeshaogopa, tayari umeshakimbia, tayari umeshakana imani. Hawa ndugu, imetokea dhoruba, wanasema sasa hapa tumeangamia, tumekufa. Lakini Yesu anainuka anawaambia, mbona mmeogopa enyi wenye imani haba? Akainuka akaikemea bahari na pepo, kukawa shwari kuu. Sasa hapo unaona kwamba kuna imani. Imani nyingine haziwezi kukabiliana na dhoruba ya bahari, haviwezi kukabiliana na changamoto za bahari. Wana imani ya kumwamini Yesu, lakini imani yao ni dhaifu, ni dhaifu, ina upungufu fulani, haijakamilika. Na changamoto kubwa leo hii kwamba wako watu wengi sana ndani ya makanisa ambao imani zao ni dhaifu, imani zao hazijakamilika. Wana imani, imani ya kuingia kanisani wanayo, imani ya kutolea sadaka wanayo, lakini ukifika wakati wa matatizo na changamoto, imani walizonazo haziwezi kuwasaidia kuvuka kwenye hayo matatizo na hizo changamoto. Manake imani hiyo ni ndogo, ni dhaifu, haina nguvu. Ukisoma andiko jingine kwenye Mathayo hii 14:31, ni habari ya mtu mmoja anaitwa Petro. Mathayo 14:31, 14:31. Mathayo 14:31 nasema, mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Ninachotamani uone kwamba huyu ndugu alikuwa na imani, kwa sababu huyu ni Petro. Biblia inasema anamwambia Yesu, ikiwa wewe kweli ni Kristo, niamuru nitembee juu ya maji. Akamwambia tembea. Akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili, hatua ya tatu anaanza kuzama. Kuzama, anakozama.
Sio kwa sababu alitakiwa kuzama, anazama kwa sababu imani yake haina stamina ya kumfanya aendelee kutembea juu ya maji. Kuna namna ambavyo wengine wanakwama. Alianza vizuri, kapiga hatua ya kwanza, kapiga hatua ya pili, kapiga hatua ya tatu. Anapojaribu ya nne, anaanza kuzama, anaanza kuzama. Akianza kuzama, jambo la kwanza wengi wanasema shetani. Huyu ni shetani kabisa. Mbona nilianza vizuri? Mbona nilitembea vizuri? Lakini kumbe usijue ndani yako ya kwamba imani ulionayo ni ya hatua mbili, ni ya hatua tatu. Ukienda ya nne tayari imani imeishiwa nguvu, unafia pale. Kuna namna ambavyo unatakiwa kuamini ili kwamba imani yako ikiwa na nguvu, usipige hatua tatu uishie kwenye hatua tatu, usipige hatua nne uishie kwenye hatua nne. Maanake unatakiwa kwenda na kwenda na kwenda. Na mimi nakwambia ya kwamba kama imani ya Petro kwa wakati huo ambao anamwambia Yesu, ninaomba nitembee juu ya maji, kama Petro angekuwa na imani yenye nguvu, ninakuhakikishia ya kwamba angetembea juu ya maji, angeenda kwa upana wake, angerudi kwa urefu wake, angeenda kwa mapana yake na kwa marefu yake. Nini ambacho kingemsaidia? Imani. Imani. Imani hiyo ndiyo ambayo ingemsaidia Petro kwenda kwa marefu yake na kwa mapana yake. Kuna mahali ambapo unakwama, rahisi mno kusema shetani, lakini cheki imani yako inakupa kuendelea au inakupa kuishia hapo. Biblia inasema Petro mwenye imani haba, udhaifu wa imani, upungufu wa imani, akaanza kuzama. Wengi mno wamezama kwenye maisha, wamekwama kwenye mipango mbalimbali kwa sababu ya udhaifu wa imani. Natamani upate picha fulani hivi. Tunaposema udhaifu, maana yake ni upungufu. Upungufu. Unaweza kuwa na afya nzuri kabisa ndani yako. Tukikuangalia hivi tunasema huyu ndugu ni mzima, hana changamoto. Na wakati mwingine hata wewe usijijue kama una upungufu fulani ndani yako, lakini utakapoenda kupimwa yuko vizuri, yaani afya yake, muonekano wake upo vizuri, lakini ana shida ya kifua, ana shida ya kifua. Kwa hiyo ule upungufu ule huo ndio nao uzungumza kwenye kipengele hiki. Watu mna imani kweli mnazo, lakini imani zenu wengi ni dhaifu, hazina nguvu. Tunajuaje? Wakati wa kujaribiwa kwako, wakati wa matatizo, wakati wa changamoto. Hivyo ndivyo vipimo vinavyopima imani ya mtu. Kuna namna mwenyewe unajijua, kuna namna mwenyewe unajielewa. Kuna vitu ambavyo matatizo tu, changamoto fulani zikishaanza, umeshakwama. Usimlaumu shetani kwa sababu ya hizo changamoto. Changamoto kubwa ni wewe mwenyewe, imani yako haijakaa sawasawa mbele za Bwana. Lakini kwa yule ambaye imani yake imekaa sawasawa mbele za Bwana, maana yake ataendelea. Dhoruba zinakuja, ataendelea. Majaribu yanakuja, ataendelea. Tufani zinavuma, anaendelea. Kwa nini anaendelea? Imani iliyo ndani inampa kuendelea na kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza ili tuwe na imani zenye nguvu. Natamani sana imani yako iongezeke. Kama unamwamini Mungu, isishie tu kwenye kumwamini Mungu, iongezeke ndani yako, iongezeke imani yako kwa Mungu, iongezeke, iongezeke, ikue, ikue ndani yako. Na Ya pili, ili ambao hawana imani ya kumwamini Mungu waanze kumwamini Mungu. Ukisoma Marko 4:40, Yesu anazungumza jambo, anawauliza hivi, hivi nyinyi bado hamna imani? Hebu nisaidie kuuliza jirani yako, bado hauna imani? Yaani unajua, nilielewa jambo la ajabu sana. Kuna mtu anaweza akaja kanisani lakini asiwe na imani ya kumwamini Mungu. Anakuja kanisani kwa sababu ameona mtu mwingine anakuja, na mimi tu nije, na mimi tu niende. Kuna mtu anaweza akafanya hivyo kabisa, kwamba hana imani ya kumwamini Mungu, ila akasema tu na mimi ngoja niende, na mimi ngoja nitoe, akatoa kabisa, na mimi ngoja niimbe, akaimba kabisa. Biblia mahali pale Yesu anauliza ya kwamba bado hamna imani. Kanisani leo kuna watu ambao wamo lakini hawana imani ya kumwamini Mungu aliye hai, hawana imani ya kumwamini Yesu Kristo. Kweli kanisani wamo lakini hawamwamini. Nachotamani kwa wale ambao hawana imani ya kumwamini Mungu, uanze kumwamini Mungu, lakini usimwamini Mungu tu ili mradi. Ndani yako ijengeke imani yenye nguvu, ndani yako ijengeke imani iliyo thabiti, sio ili mradi imani, imani yenye nguvu. Lakini na kipengele cha mwisho katika eneo hili, kwa nini tunazungumza juu ya imani yenye nguvu? Kipengele cha mwisho, ili wale walio na imani yenye nguvu waendelee kusimama imara. Tunao watu wachache kanisani ambao kweli ndani yao wanazo imani zenye nguvu. Tunatamani kupitia semina hii na mafundisho haya waendelee kuimarika, uendelee kuimarika, uendelee kusimama na kudumu katika imani yako. Ufunuo 3:11 inasemaje? Ufunuo 3:11 inasema hivi, shika sana ulicho nacho. Hebu tulisome andiko hilo, maana tuko kwenye darasa, ni vizuri watu wakasoma pia. 3:11. 3:11 inasemaje? Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna mtu ambaye una imani, imani yako iko vizuri mbele za Mungu. Natamani kukuambia kupitia somo hili, endelea kushikilia hiyo imani, usiachilie. Endelea kuamini namna hiyo hiyo. Kuna namna ambavyo umeamini ndani ya moyo wako, na imani yako ni imani nzuri, ni imani yenye nguvu. Shika sana ulicho nacho, adui asije akakunyang'anya ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, kuna kitu umepoteza? Muulize tena, kuna kitu umenyang'anywa? Moja ya kitu ambacho adui anatamani kukunyang'anya ni imani. Moja ya jambo ambalo adui anatamani usiwe nalo kabisa ni imani. Ni imani. Hilo ndilo ambalo adui kwenye maisha yake, kwenye uhai wako, hatamani sana ya kwamba wewe uwe na imani. Kwa nini? Kwa sababu imani ndiyo kitu cha muhimu kuliko vyote. Waebrania 11:6. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu yeyote amwendeaye Bwana lazima aamini ya kwamba yeye yupo, na tena huwapa thawabu wale wamtafutao. Unaelewa hiyo kwamba pasipo imani hauwezi ukahusiana na Mungu. Pasipo imani hauwezi ukapata kitu kutoka kwa Mungu. Pasipo imani hauwezi ukavuka. Pasipo imani, manake hakuna namna ambavyo Maombi yako bila imani. Shikilia sana. Kuna mtu anaamini, amemtumaini Mungu kwa muda mrefu, hajayumbishwa. Dhoruba zilipita zikampiga, bado kasimama. Dhoruba zilipita zikapiga nyumba yake, bado amesimama. Labda nikupe picha hii ili uniamini katika jambo hili. Kwa wale wanaosoma Biblia, nini kilimpeleka shetani kwa Ayubu? Nini kilisababisha shetani aingie kwenye maisha ya Ayubu? Nini kilisababisha? Mali, imani. Sahihi, umejibu vema. Ugomvi ilikuwa kwamba Ayubu aikane imani. Alijaribu kwenda kwenye fedha, akapiga miradi ya Ayubu, lakini Ayubu bado amesimama. Alijaribu kwenda kwenye afya, akapiga afya ya Ayubu, lakini Ayubu bado amesimama. Akaenda akapiga familia ya Ayubu, Ayubu bado amesimama. Naomba nikwambie neno hili, kama kuna kitu shetani anaogopa, shetani anamwogopa mwombaji mwenye imani. Shetani anamwogopa mtu mwenye imani, kwa sababu wewe unaweza kutuambia unaomba masaa mawili, masaa matatu, sawa, ni jambo la muhimu sana kuomba kwa viwango vikubwa vya muda na masaa, lakini unaomba kwa imani. Kinachomtofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni maisha ya imani. Unaaminije mbele za Bwana? Unaamini nini kutoka kwa Bwana? Unaaminije mbele za uso wa Bwana? Hicho ndicho kinachoweka tofauti, sio kuomba tu. Shikilia sana imani yako, shikilia mno imani yako. Usikubali jambo lolote likapoteza imani yako. Kuna saa magonjwa yatainuka. Kumbuka, ukiona tatizo lolote limeinuka, kinachotafutwa kwenye maisha yako ni imani ulio nayo kwa Mungu. Labda niliseme hili, shetani ana hela kuliko unavyofikiria wewe. Usije ukaona shetani ameanza kutafuna hela zako ukajua shetani ana shida na hela. Hana shida na hela. Lifahamu hilo. Alimwambia Yesu kwenye Injili ya Luka 4, ukipata nafasi ya kusoma, alimwambia Yesu akamwambia hivi ya kwamba fahari zote hizi na enzi yake imo mikononi mwangu, na mimi nampa Mungu na nampa mtu ninavyotaka. Manake shetani ana hela, mtu asikwambie kwamba hana. Na ndio maana wale wanaomwendea shetani usishangae kuona akiwapa hela, usishangae. Na Biblia ikataja mahali fulani ya kwamba shetani ni mungu wa dunia. Sasa wewe rafiki yangu na 200,000, alafu hiyo hiyo 200,000 aijie kweli? Shetani afunge safari aje aichukue 200,000 yako tu wewe kweli? Yaani afunge safari yake paa kutoka huko aliko aje aifuate 200,000 yako tu wewe? Hapana. Anachofuata ni imani ulionayo, unayomwamini Mungu juu ya eneo la fedha. Anatamani aipige hiyo fedha ili imani yako iondoke. Anatamani apige hiyo miradi ili imani yako iondoke. Ukiona mahali matatizo yameinuka, linda imani yako. Ukiona mahali changamoto zinainuka, matatizo yamepangana, linatoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili, linda imani yako. Linda imani yako, manake imani yako inawindwa. Na kwa wale ambao hamfahamu, mlifahamu jambo hili ya kwamba shetani anafanya kazi kwa mtiririko. Na ndio maana kuna saa mpaka mtu anasema hivi, kwa kweli Mungu ameniacha kabisa. Unapoteza na kingine, umetoka kwenye kupoteza unaenda kwenye kukataliwa. Yaani anatamani Akupige, akupige, akupige mpaka ifike saa unajaribu kujiuliza, hivi huyu Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi kwenye hili? Nimefiwa jana tu, alafu leo nimepoteza. Mimi ni mgonjwa, pamoja na kwamba nimepoteza, nimefiwa, lakini bado ninaumwa, kweli ninaumwa, alafu na miradi yangu, biashara zangu zinaharibika. Mimi nakwambia imani yako inawindwa. Linda imani yako, shikilia imani yako, mtu asije akaichukua imani yako, maana ndiyo ya thamani. Hiyo ndiyo ya thamani. Na hapo ndipo baadhi ya wapendwa wanasema, hebu kwanza nitulie, hata kwenda kanisani, hebu nitulie kwanza, Mungu ananiona kwa hapa napopitia, kwa kweli Mungu ananiona, nimeomba mno, yaani kwa kweli kama ni bidii kufanya, nimefanya sana bidii, lakini hakuna kilichotokea. Nimefiwa, sio tu kufiwa, nimepoteza, alafu naumwa. Yaani kumbuka hilo. Kila wakati jikumbushe, ukiona jambo limeinuka lazima ujue imani inatafutwa, imani inatafutwa. Ninakukatalia. Shetani hawezi akaja kwako anaitafuta hela yako, miradi yako. Ninakukatalia kabisa. Anakuja kwako kwa sababu anajua una imani ya kumwamini Mungu aliye hai, na anachotaka ni kuiua au kuiondoa hiyo imani ya kumwamini Mungu aliye hai. Ndiyo maana lazima uilinde imani yako, lazima uilinde. No matter matatizo ni mengi kiasi gani, uchungu na maumivu ni mengi kiasi gani. Wewe fikiria Ayubu, watoto 7 wote wameenda 7. Unaelewa maana ya 7? Wewe mmoja tu akienda, watu wanatembea mikono kichwani. Mmoja. Can you imagine 7? 7. Imani ni kitu cha thamani kuliko fedha. Imani ni kitu cha thamani kuliko nyumba. Imani ni kitu cha thamani kuliko dhahabu. Imani ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani hatuwezi kuwa na mahusiano na Mungu. Pasipo imani hatuwezi kutembea na Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumuona Mungu. Na ndio maana shetani halali usiku na mchana, lengo ni kuiba imani za watu. Sababu kubwa ya mafundisho potofu ni kupunguza nguvu ya imani. Sababu kubwa ya mafundisho potofu ni kupunguza nguvu ya imani. Unaelewa inakuwaje? Yaani taratibu shetani anaweka mchezo kwamba yani namna ambavyo watu walikuwa wanamwamini Mungu, waache kumwamini Mungu, waanze kuamini vitu. Imani za watu sasa hivi nyingi zipo kwenye upako. Upako, upako. Nini upako? Nini upako? Nini upako? Wengine wanaenda kwenye interview wanalamba na chumvi za upako. Ili ni kauzuzu fulani. Mimi naona ni kauzuzu fulani. Tena tu sio kauzuzu, ni uzuzu uliojaa kabisa. Taratibu. Na shetani anachotamani aone kanisa mwamini hana imani ya kumwamini Mungu, anaamini vitu. Hapo mchezo utakuwa umeungua tayari. Yaani wewe atageuzwa kama chapati. Ataletewa na nini anapokea. Atavurugwa namna yoyote ile ambayo shetani anatamani kumvuruga. Nizungumze hili jambo alafu tusogee mahali ambapo natamani tufike. Nilizungumze hili. Jambo jingine kwenye somo hili ni kukuonyesha sababu za wewe kukosa baadhi ya vitu kwa sababu ya udhaifu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani uone ndani ya somo hili, natamani uone na Mungu akuonyeshe sababu ya wazi ya wewe kukosa baadhi ya vitu kwa sababu ya udhaifu wa imani. Labda nizungumze hili kwenye jambo hili. Imani ya mtu na Mungu, imani haina kikomo. Imani ya mtu na Mungu inakuwa kadiri inavyoendelea, haina mipaka. Imani ya mtu na Mungu na imani ya Mungu na mtu haina mipaka. Inakuwa, inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Sasa kuna vitu ambavyo wewe umekuwa ukimuomba Mungu, wewe umekuwa ukitamani uvipate kwa Nitumie lugha hii ya kwamba imani inakupa kile unachokihitaji. Saidia kumuuliza jirani yako, maana wengine wamekwepa hapa toka asubuhi, mchana wameshapiga msosi vizuri, wanaanza kusinzia. Saidia kumuuliza jirani yako, unahitaji nini kutoka kwa Bwana? Muulize, una imani ya kupokelea? Okay, nikupitishe upande huu kwamba chochote unachokihitaji kipo hata kabla hujakiomba. Chochote kile ambacho unakihitaji kipo hata kabla wewe haujaomba, kipo. Jambo lolote jema katika ufalme wa Mungu lipo hata kabla wewe haujaomba, lipo kabisa. Kwa mfano Waefeso sura ya 3, sura ya kwanza mstari wa 3. Basi atukuzwe Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Hebu tuseme baraka zote za rohoni. Hebu tuseme baraka zote za rohoni. Jamani, watoto ni baraka, sio baraka? Sasa Biblia inasema aliyetubariki, maana yake watoto wapo tayari, lakini wapo wapi? Rohoni. Nyumba ni baraka, sio baraka? Nyumba ipo tayari, lakini iko wapi? Rohoni. Uponyaji ni baraka, sio baraka? Ni baraka, lakini uponyaji upo tayari. Upo wapi? Upo rohoni. Mafanikio ni baraka. Kujibiwa maombi ni baraka, lakini majibu ya maombi yako yapo tayari. Mafanikio yako yapo tayari, lakini mimi nakuuliza, una imani itakayosababisha hizo baraka zije kwenye maisha yako? Una imani? Kwa sababu kujenga nyumba ni imani. Mwingine watu wanataka ujenge nyumba. Baba unibariki, unibariki, unipe nyumba, unipe nyumba. Sawa. Mungu, kanuni ya Mungu ni imani. Kwamba ili nyumba ije lazima uwe na imani. Imani itakayokupa nyumba. Biblia inasema hivi, haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Kuna mtu anang'ang'ana, Baba ninaomba uniponye, Yesu naomba uniponye, uniponye, unifungue. Sawa, hatukatai. Ni baraka ambayo imeshatangazwa miaka 2000 iliyopita pale msalabani Kalvari. Yesu alitangaza uponyaji. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake hata kama ukipona leo, sio kwamba Mungu amekuponya leo. Uponyaji umekuwepo tangu na tangu. Lakini leo ni kwa sababu umeamini, na kwa sababu umeamini imekuwa kwako. Unafanikiwa leo sio kwa sababu mafanikio yamekuja leo, kwamba huko nyuma mafanikio yakuwepo, yalikuwepo. Unafanikiwa leo kwa sababu una imani ya kumwamini Mungu kwa namna ya kufanikiwa. Sasa angalia, ukikosa kitu sio kwamba hakipo, hauna imani ya kusababisha kiwepo. Ukikosa uponyaji sio kwamba uponyaji haupo, upo. Hauna imani ya kusababisha uponyaji uje juu yako. Mimi nataka nikupe mifano ya wazi kabisa. Kuna watu ambao wanafuataga makongamano na huduma mbalimbali, sio dhambi. Wanaenda, unashangaa kwenye ule mkutano, kwenye lile kongamano, watu wanasimama wanashuhudia, jamani, mimi namshukuru Bwana Yesu, nilikuja nikiwa mgonjwa hapa, nilipokanyaga tu hapa kabla sijaombewa nikawa nimeshapona. Unajua wengine wanafikiria kwamba ni maigizo, ni drama fulani. Wengine wanasema wakati maombi yanaendelea nimepona. Hebu tujiulize, nini kinasababisha huyu mtu apone? Nini kinasababisha huyu mtu apone? Lakini kwenye hadhara hiyo hiyo na kusanyiko hilo hilo kuna ambao wanaenda, Baba uniponye, Baba uniguse, lakini hawaponywi, hawaguswi. Kwa nini hawaponywi? Kwa nini hawaguswi?
Za Mungu hazijakaa sawa sawa. Kuna namna ambavyo anaamini isivyo sawa sawa. Na kwa lugha nyingine naweza nikakwambia imani ya kumwamini Mungu ni sawa na fedha kwenye ulimwengu wa damu na nyama ya kununulia kitu unachokihitaji. Kuna watu mna imani ndogo alafu mnatamani mfanyiwe mambo makubwa, haiwezekani. Kuna watu mna shilingi 100 ndani ya mioyo yenu, kwa sababu imani ni ya rohoni, ndani ya mioyo yenu, alafu mnaenda mbele za Mungu mnamwambia Mungu awape vitu au bidhaa za shilingi 10,000. Haiwezekani. Mungu akiangalia hivi imani ya kumpea huyu iye ndio fedha. Nimekwambia imani kama fedha. Una shilingi 100,000, unahitaji kitu cha shilingi 50,000, unatoa, unalipia, unapewa cha kwako, unaondoka nacho na hela nyingine umebaki nayo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa na maisha ya Mkristo ndivyo inavyotakiwa, kwamba kwenye ulimwengu wa roho, kwa imani yako unaitisha tu kwamba Mungu, katika hili ninaomba, e Bwana unitendee hili, kwa sababu una imani ya kumwamini Mungu na ni sawasawa na fedha kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu anakupa. Haijawahi kutokea unaenda dukani una shilingi 10,000 na bidhaa ni 10,000, alafu mwenye duka aseme wewe na kuona hauna hadhi ya kununua hiki kitu, atakuja mwingine mwenye hadhi. Mwenye duka anasema sawa, umefika bei nakupa. Haijalishi maisha yako kimwili, haijalishi hali ya uchumi wako, lakini unapokuwa na imani mbele za Bwana, imani yako ndiyo inayofanya upate, imani ndiyo inayofanya utendewe. Unatamani Mungu akutendee nini? Imani yako ipoje? Kuna andiko linasema aliwaponya waliokuwa wanahitaji kuponywa. Unaelewa maana ya kuhitaji? Waliokuwa wanaamini katika kuponywa. Yesu ndio aliwaponya hao. Ukiamini, imani inakupa chochote unachokihitaji. Chochote mimi nakwambia, chochote unachokihitaji imani inakupa. Wewe hauvioni kwenye maisha yako kwa sababu imani yako haijakaa sawa sawa. Tukisema twende viwango vingine vya imani, kuna saa unatakiwa kuwa mzima hata kama hujaombewa. Nilisikiliza ushuhuda wa mtu mmoja, yeye alikuwa na changamoto ya ukiwete na ulemavu, alijiombea mwenyewe na akapona. Yaani miaka 14, miaka 14 amekaa kwenye wheelchair, anasoma Biblia, anasoma namna ambavyo Yesu aliwaponya watu, anasoma namna ambavyo Yesu aliwagusa watu, anasoma lile andiko, analirudia kila kukicha asubuhi, anajaribu kuinuka, anaanguka, lakini anainuka tena, anainuka tena, anasema mimi ni mzima, naamini katika kupona, mimi ni mzima. Siku moja asubuhi kuna kucha, akalisoma lile lile neno ambalo huwa analisoma, amelisoma lile neno, akajaribu kusimama. Ndugu ameshamkataza, amechoka, akajaribu kusimama. Alipojaribu kusimama, akashangaa vifundo vya miguu yake vimetiwa nguvu, akasimama. Anapiga hatua inaenda, anapiga hatua inaenda, anapiga hatua inaenda, inaenda. Na mimi nakwambia imani inakupa unachokitaka. Sijajua unahitaji nini kwenye maisha yako. Kama unahitaji nyumba, imani itakupa nyumba, maana Mungu atatumia imani kukupa nyumba. Kama unahitaji uponyaji, imani itakupa uponyaji, kwa sababu uponyaji upo. Unahitaji kufanikiwa, kwa imani yako utafanikiwa. Hautafanikiwa kwa imani ya mtu, hautavuka kwa imani ya mtu, utavuka kwa imani yako. Unahitaji kuongezeka, Mungu atakuongeza kwa kadiri ya imani yako. Na ndio maana lazima uwe na imani yenye nguvu. Nilikuwa natamani kuzungumza haya maneno kama kuweka msingi kwa ajili ya semina yetu, lakini kwenye hitimisho langu mahali hapa, natamani kila mmoja ndani ya moyo wake Ifikia mahali pa kwamba akimwambia Mungu amfanyie kitu fulani anachokihitaji, Mungu anamfanyia. Hicho ndicho tunachotamani, kwamba viwango vya imani ndani ya kanisa vifikie hatua hiyo ya kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unahitaji fedha, Mungu anakupa kupitia imani yako. Unahitaji amani, Mungu anakupa kupitia imani yako. Unahitaji kufanikiwa, Mungu anakupa kupitia imani ya kwako. Kwa hiyo anza kujikagua ndani ya moyo wa kwako. Anza kujikagua. Kama imani yako ni dhaifu, anza kurekebisha. Anza kurekebisha. Wewe unayetaka Mungu akutendee, anza kurekebisha. Kasome kitabu cha Waebrania 11 yote, soma hiyo. Utagundua haliko jambo ambalo Mungu alilifanya kwa watu bila imani. Utagundua hilo. Kwa imani Rahabu kahaba, kwa imani Habili, kwa imani Nuhu, kwa imani Ibrahim, kwa imani Isaka, kwa imani Musa, kwa imani Gideon, Jefta, Baraka. Hakuna kitu ambacho Mungu alikifanya pasipo imani. Hakuna. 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 Kagua vizuri imani yako kwa Mungu. Kagua vizuri imani yako mbele za Mungu aliye hai. Imani yako ikiwa sawa sawa mbele za Bwana, mimi nakwambia Mungu atakupa, Mungu atakutendea. Hata kama dunia wanasema umepitwa na wakati, Mungu atakupa. Ilikuwaje kwa Sara aliyezeeka kabisa? Kwa imani Sara aliyekuwa katika umri wa ukongwe alipokea hali ya kuwa mjamzito tena. Kwa imani. Imani inakupa. Usipoamini inakatikia hapo, inaishia hapo. Usipoamini vinafia hapo. Hata kama unaombaje vinafia hapo.